Sasa mimi nasema jambo moja, mwenye jambo lake la wafugaji na wakulima, hili nalijibu kabla wenzangu hawajajibu, na kuomba msijichukulie sheria mkononi. Mara nyingi inapotokea kesi ya mfugaji na mkulima, nani anashinda? Siku zote ashinda mfugaji, na tatizo lenyewe linaanzia kwa huyu. Manake mtu ukitoka hapa wewe unatakiwa uende ukashtaki kwa mtendaji wa nani. Sasa hawa wanakupangia huyu mtu aje kufanya tathmini ya eneo lako na uharibifu uliofanyika. Kesha basi wewe ukitoka pale unaenda polisi. Ukishafika polisi basi sasa hapo hatua za kumpeleka yule bwana mahakamani na nini zinaendelea. Mimi ninakuombeni, niko chini ya miguu yenu, msiache kuamini mfumo wa sheria ili muwakomeshe watu. Ukitaka kuingia kwenye shamba la mtu, kaa naye, mwambie bwana, ng'ombe wangu anapenda haya maharage yako, tupatane bei. Unampimia ng'ombe, anakula, anaacha hela yake, aondoke zake. Sasa nasema kwa wale wanaofanya michezo hiyo, yule anayekadiria dhuluma, yule anayeleta ng'ombe usiku mwizi, na ng'ombe wenyewe wezi. Kwa hiyo tutafika hatua tusipelekane mbali. Mimi ninawaomba na ninakutamkia wewe ndio mwenyekiti wa kitongoji, na mwambie mwenyekiti wa kijiji na mfumo mzima wa serikali ya kijiji, mkuu wa mkoa ndio alivyosema. Na ninakwambia mkuu wa wilaya na wewe mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, tengenezeni utaratibu ili Mvomero hii tabia ife kabisa na ikome. Ndio maana nimekuambieni wananchi wangu wa Mtakenini, mmenisikia vizuri. Ukijichukulia sheria mkononi ushaingiza dambo lingine. Manake hapo sasa nitakuta mmetiana mapanga, mmetiana mikuki. Umeona bana? Sasa hapo nikifika nachukua wote. Wewe ulionewa na yule aliyeonea, wote mimi haki yangu.